Toka nimekuja hapa mimi nilikuwa na hali mbaya. Leo nashukuru nimekuja hapa hali imebadilika.
Nashukuru sana kwa kutuwekea jengo hili huduma ya afya kwa sisi wanyonge. Maana tulikuwa tunakuja kwenye msongamano katika jengo lingine hapo. Lakini sasa hivi hapa umetuboreshea vizuri sana. Tukija hapa tuchelewe tunapata huduma nzuri. Nashukuru tu mtuendelezee ili tuzidi kupata.
Kwa serikali nashukuru sana kwa kufanya bidii ya kila chombo kinapatikana hospitali. Ehe. Hakuna kutafutana sijui wapi wapi, hapana. Zamani kulikuwa na utofauti wa vyombo haba. Umeona bwana. Dawa zilikuwa haba, tunaficha nini? Lakini kwa sasa hivi mambo yako vizuri bwana. Kwa hiyo tunashukuru serikali na wauguzi wetu.
Wito wangu kwa watoa huduma waendelee na moyo mzuri kama walionifanyia mimi. Na wenzangu nawahusisha kwamba wao wanafika katika jengo hili kuhudumiwa. Kwa sababu huduma yao ni nzuri. Na tunawashukuru waliotuwekea huduma.
Currently ajali ikitokea watumishi wanafika wa kutosha, kwa sababu kwanza wanajiamini kwamba vifaa vipo. Unaona, kwa hiyo wanakuja kutoa huduma wakijiamini, nikitaka hiki kipo, nikitaka hiki kipo. Kwa kweli kwenye hili tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania kwa namna ambavyo anapambana kwenye eneo hili. Lakini pia jambo lingine ambalo limetusaidia ilikopo tuna kama sasa ni OPD, kwa hiyo ni chumba tu tulikuwa tumetenga. Lakini kwa sasa hivi kwa jengo la emergency ni kubwa na lina eneo kubwa, lina vitengo maeneo tofauti tofauti mle ndani. Kwa hiyo unafahamu sisi tuko barabarani hapa. Kwa hiyo ajali zinatokeaga, inaweza ikaja hata costa nzima, si ndio? Tulichokuwa tunakuwa na uwezo mkubwa sasa wa kuweza kuhudumia wagonjwa wengi kwa wakati mmoja. Ni tofauti na kipindi kile. Kwa hiyo hii pia ni faida sasa hivi tunaiona kwamba tunaweza kuhudumia wateja wengi kwa wakati mmoja, tena tukijiamini. Na hii inatusaidia kabisa kwamba tunajivunia kwamba mpaka sasa kuna ajali zimetokea, lakini tumeokoa wateja wengi sana ambao labda wangeweza wakafa kwa kucheleweshwa huduma. Lakini kwa uwepo wa jengo la EMD hapa limetusaidia. Kwanza sisi wenyewe tunafurahi kwa sababu nature yetu ya kazi ni kuhakikisha wateja tunawahudumia wanapona.
Tumewasikia na tumewafikia.